الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. جعل الأرض قرارا وأحاطها بسبع سماوات، وجعل فيها أنهارا وفجاجا وجبالا راسيات. أخرج منها نبات كل شيء وقدر فيها الأقوات. أنزل الغيث مباركا والفلك بالخير في البحر جاريات. سخر الشمس والقمر دائبين والنجوم بالليل بازغات. خلق الحياة ليبلونا وكتب علينا الممات. وأشهد أن لا إله إلا الله ذو العرش رفيع الدرجات. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المعصوم من كل الشهوات. اللهم صل وسلم وبارك على أكمل المخلوقات عدد ما في الكون من معلومات ومداد ما خطه القلم من كلمات. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, tunahusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndilo agizo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio na utatuzi wa mambo yetu katika shida na maudhi ya kilimwengu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyajaza na kuyaweka katika toa yake, katika uchaji Mungu. Ndugu Waislamu, siku ya leo khutba yetu itaangalia al-khawfu min Allah Ta'ala, hofu ya mja kwa Mola wake mtukufu, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La budda an na'lama anna al-khawfa min Allah min al-qamat al-aliyah. La budda an na'rif anna al-khawfa lillahi ta'ala min al-maqamat al-aliyah. Yatupasa tujue ya kwamba suala la kumhofia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika mambo makubwa matukufu, na ni jambo ambalo ikiwa mja atakuwa nalo, basi kwake kuna mengi atamuepuka yale ambayo katakiwa amwepuke. Na ikiwa mja atakuwa nayo hofu kwa Mola wake, atayasogelea yale ambayo katakiwa kuyasogelea na kuyashika, kushikamana nayo. Ndugu Waislamu, wa huwa min lawazimil iman, hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo ambayo yana ulazima kwa imani ya mtu, ni mambo ambayo ili imani ihesabike kwamba ni imani ya kweli, basi lazima ifungamane pamoja sambamba na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafun in kuntum mu'minin. Sadaqa Allahu al-azim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kulizungumzia suala la hofu kwake, hakika si vinginevyo, huyo ni sheitani anawatia hofu wale vipenzi vyake, wale marafiki wake. Basi msimhofie, msiwahofie wao, ni hofuni mimi, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Hapo utaona ya kwamba suala la imani na suala la kumwogopa Allah ni vitu vinakwenda sambamba, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka shuruti ya kwamba ikiwa kweli nyinyi ni waumini, basi msiwahofie wao, msimhofie sheitani na msimhofie yoyote mwingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali mnihofie mimi.
Lakini pia suala la kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala, vile ambavyo yapaswa sisi tumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, likafungamana na suala la ilmu, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, suala la ilmu, kuzijua ibada zetu, suala la ilmu, kujua namna gani twapaswa kufanya ibada na kuishi katika ulimwengu. Bila ya kuwa na ilmu, maana yake na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala yaweza kuwa mbali na nyoyo zetu. Na ushahidi wa hayo, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vingine vyovyote wenye kumcha Mwenyezi Mungu vile ipasavyo Mwenyezi Mungu kuogopwa, basi ni wale wanawachuoni alulamau, wale ambao watakuwa wana ilmu. Na kwa nini wenye ilmu wakatajwa kwamba ndio ambao wanaweza kuwa wana hofu ya Mwenyezi Mungu kikweli kweli kuliko wasiokuwa na ilmu? Yakhshahu hatta khashyatihi alulama alarifuna billah, wao ndio humwogopa Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa, wale ambao watakuwa ni watambuzi wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hawa watakuwa wanajua Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa vipi kuabudiwa. Ndio maana suala la kutafuta ilmu likawa suala la msingi katika ulimwengu wetu, suala la msingi kwa wanadamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliongezea ya kwamba kutafuta ilmu ni faradhi kwa Muislamu mwanamme na kwa Muislamu mwanamke, kwani ukiwa hujawa na ilmu ni swala gumu sana kwako kuwa na hofu ya kumhofia Allah, na waweza ukaona unamhofu Mwenyezi Mungu, lakini kwa kuwa huna ilmu ikawa kumbe ni tofauti, wala humwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ikawa hofu yako haijafikia viwango atakavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ilmu yako imekuwa ndogo. Na hapa pakatiliwa mkazo ya kwamba kila mmoja wetu atafute ilmu ili awe katika al-arifuna bi rabbihim, wale wenye kumtambua Mola wao kikweli kweli. Alkhawfu min Allahi huwa ayatul muttaqin. Tulihusiana kuhusiana na kumcha Allah hapo mwanzo, lakini utakutia ya kwamba moja katika alama za kwamba mtu ni mchaji Mungu ni pale ambapo mtu atakuwa ana hofu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alkhawfu min Allahi tariqu lilamni fil akhirah, vile vile kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni njia ya pekee ya kuwa na amani, ya kuwa na usalama siku ya Kiyama huko akhira tunakokwenda. Utalikuta suala la kumcha Allah ni suala ambalo haliwezi kutengana na mcha Mungu, haliwezi kutengana na mtu mwenye mafanikio mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, wa huwa sababu saadati fi darain, suala la kumhofia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndilo suala ambalo ni furaha inapatikana ndani yake, furaha ya mja katika maisha yake mawili, katika uhai wake wa duniani na katika uhai wake akhira. Kote huko kuna hitaji hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni duniani utapata kumwabudu Allah vizuri na utakuwa unaishi vile ambavyo anataka kwa sababu una hofu yake, lakini huko akhira utalipwa kwa yale uliyoyatumikia ndani ya ulimwengu, baada ya kuwa wewe ulimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamwogopa vile inavyopaswa kuogopwa, na huko itakuwa saada kwako, furaha kwako. Watukufu wa Islam, imani, suala la imani ni suala ambalo kukamilika kwake na dalili ya kwamba mtu ana imani basi pia ni hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa dalilun ala kamali al-iman wa husnul islam wa safa'ul qalbi wa taharatu nafs, ni dalili ya ukamilifu wa imani ya mtu. Lakini vile vile uzuri wa Uislamu wa mtu ni pale ambapo mtu huyu atakuwa na hofu kwa Mola wake. Lakini pia utakasifu na usafi wa moyo wake mtu ni pale ambapo atakuwa na hofu kwa Mola wake. Utohara wa nafsi yake mtu ni pale ambapo atajawa na hofu kwa Mola wake. Idha sakana alkhawfu min Allah fil qalb ahraqa mawadi'a ash-shahawati fihi wa tarada hubba ad-dunya. Watukufu wa Islam, ikiwa itakita hofu katika mwili, katika moyo wa mja, Akawa anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kutateketeza katika moyo wake sehemu ambayo matamanio yake hujaa. Mja yule yatateketea, yatatoweka, yataungua kabisa matamanio. Ikiwa mtu ana hofu kwa Mola wake, basi ndani ya moyo wake sehemu ya matamanio haitakuwepo, kwani hofu ile itakimbiza matamanio, yataondoka matamanio, na mapenzi ya mtu kuipenda dunia yatakuwa yamekimbia, kwa sababu moyo ule umejawa na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutambue ya kwamba moyo unaokosa hofu ni moyo ambao unazama katika maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qasatil qulubu bil maasi wa adlamat wa tahajjarat. Watukufu wa Islam, huwa ngumu nyoyo kwa sababu ya kuzama katika maasi, hufanya kiza nyoyo kwa sababu zimezama katika maasi, lakini vile vile huwa ngumu na vile vile huwa kama vile jiwe kwa sababu zimezama katika maasi. Fahiya kalhijara, basi zikawa kama vile kama mawe, au ashaddu quswa, ugumu wake au ukawa zaidi ya hata jiwe, kwa sababu moyo huu hautaingia mawaidha unapoaidhiwa. Moyo huu hautakatazwa, hautakatazika ukikatazwa. Moyo huu hautaambiwa ufuate kheri pale ukafuata, ikiwa moyo umekuwa mgumu. Na moyo ili uwe mgumu, basi ni pale utakapofungamanisha moyo wako na maasi ya kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hayatakuja maasi, hutayafanya maasi ila ulikuwa ni mtu ambaye umeikosa hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alkhawfu min Allah huwa alladhi man'a ibna Adam an yaqtula akhahu. Hofu ya kumwogopa Allah ndiyo ambayo ilimzuia Habil mtoto wa Nabii Adam kumuua ndugu yake pale ambapo palitokea vita baina yao, na wakawa wanadamu wa kwanza kuuana. Habil na Qabil wameingia katika mgogoro baina yao, ndugu wawili wa Nabii Adam alayhi salam. Baada ya kugombana, Qabil akamuua ndugu yake. Lakini nini alisema kwa mujibu wa Qur'an Habil kumwambia ndugu yake? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasiti yadi ilayk, ikiwa utauinua utaukunjua mkono wako kwa ajili uniue, basi mimi sitakuwa mwenye kukunjua na kuinua mkono wangu ili nikuue. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Akasema kumalizia, hakika yangu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa ulimwengu wote. Ilimjaa hofu akajizuia, na Qabil kwa kuwa alikosa hofu akamuua ndugu yake, akawa mwanadamu wa kwanza man sanna alqatla, aliyeanzisha jambo la kuuana. Na ghurab, wale kunguru ndio wakaja kutoa mafunzo pale, wakapigana wakauana, naye ndipo akakopi akaona namna gani mwanadamu atapaswa kufukiwa au kuzikwa au kuhifadhiwa baada ya kufa. Kunguru wamepigana, wameuana, wakafukiana, naye akasoma pale, maana yeye ndiye kawa wa kwanza kuuana katika ulimwengu. Hapa tunajifunza ya kwamba hofu ya Mwenyezi Mungu alipoikosa Qabil kamuua ndugu yake, lakini mwenzake alisema sikunjui mkono wangu kukuua. Tunapata mafunzo ya kwamba ikiwa watu wataelekezeana visasi kuuana, wakamwaga damu za watu katika nchi, wakamwaga damu za watu kuuana kwa sababu ya mali, kwa sababu ya mambo ya kipuuzi, basi hao ni kwamba walikosa hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana waliotoa maagizo wakatoa na waliopokea wakayapokea. Na huu ndio ukweli kama tulivyoona katika Qur'ani. Allah anatuambia ya kwamba hofu ikiwa itatanda kweli katika moyo, basi hata thubutu mja kuiona damu ya mwenzake inamwagika akafurahia, au naye akashiriki kumwaga au kutoa maagizo. Watukufu wa Islam, inna Allaha yuridu liibadihi an ya'rifuhu, Allah anataka sisi tumtambue, tumjue yeye ni nani, utukufu wake ni upi, anatesa na anaadhibu kiasi gani kwa wasiotii. Lakini akataka Mwenyezi Mungu an yakhshawna, watu vile vile wamwogope yeye, Wayakhafuhu, na wamhofu yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Walidhalika najidu fil Qur'an kathiran min alayati allati tasifu lana shiddata adhabillah, tutakutia ndani ya Qur'ani kuna aya nyingi ambazo zinatoa wasifu na kutusifia namna ilivyo adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa batshillahi, kutia nguvuni kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa namna gani na kwa uzito gani na kwa nguvu gani. Dhakara lana an-nar wa ahwalaha, Allah akatutajia moto na ahwali zake, mateso yake, namna moto ulivyo unavyoteketeza. Yote haya alitusifia ili tuone ya kwamba kuna uzito, tuhofu. Ikiwa tutahofu kwenda kuingia huko, tutakaa sawasawa katika maisha yetu kuishi vile ambavyo yeye kaagiza, na ikiwa hatuna hofu, tutakwenda kuishi, tutaishi vile ambavyo nafsi zetu zinatuelekeza, kwani hofu haikuteketeza matamanio yetu. Hofu ilitazama dunia, tukaihofia dunia, halafu tukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min az-zaqum wad-dhari' wal-hamim wasalasila. Allah katika Qur'ani akazungumza moto na adhabu zake na yaliyomo ndani ya moto katika miba ambayo watakula watu wabaya wakidai chakula, watakunywa usaha ule wa watu wa motoni pindi wakiwa na kiu, na maji moto kama ambavyo Qur'an ikasema illa hamiman wa ghasaqa, isipokuwa maji moto na usaha ndicho chakula cha watu wa motoni, ndiyo maji ambayo yataondosha kiu zao, wala hayataondosha bali itakuwa ni sehemu ya adhabu. Allah akatusifia haya tuogope. Kwa hiyo swala la hofu ya kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lenye uzito wake, ikiwa mja kweli ataamua kukaa sawa sawa katika ulimwengu, ataijaza hofu ya Mola wake katika ulimwengu, na pale ambapo atapewa mawaidha hayo, Qur'ani itamwambia, Qur'ani itamnasihi, basi ataweza kufuata na kuogopa. Na haya yote yamekuja liman khashiya Allah, kwa yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Allah akasema sayadhakkaru man yakhsha, ataogopa yule ambaye, atakumbuka yule ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yatajannabuha al-ashqa, atakuwa mbali na ukumbusho huo yule ambaye ni shaqiyun, mtu muovu, hana hofu kwa Mola wake, akiaidhiwa, akielekezwa, basi hata hajali, kwa sababu yeye hana hofu. Lakini yule ambaye ana hofu, hata akiteleza, akiambiwa tu, basi moja kwa moja anakiri kwamba nimekosea, akamrejea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, wala sisi hatuteremshi miujiza, hatuteremshi dalili zetu na ishara zetu kwa waja isipokuwa tuwatie hofu. Kumbe hata vile Mwenyezi Mungu akituletea radi, umweso, matetemeko ya ardhi, lakini kupatwa kwa jua na mwezi, anatuonesha ishara zake kwamba yeye yupo, na hayo mnayoyaona ya ajabu katuletea, basi ni katika sehemu ya sisi kwamba tumkumbuke. Lakini kuna mazito kwa wale ambao hawatakumbuka duniani, watakwenda kukabiliana nayo siku ya Kiyama. Na ikiwa mja atakuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa matunda yake atakuwa ni mja ambaye atashiriki katika kuyafanya matendo yaliyo mema, na atakuwa ni mwenye kuchunga kauli zake, atakuwa maneno yake ni maneno mazuri pekee ndiyo anayoyazungumza, amalan salihan wa qawlan hasanan. Hayo ndiyo matunda miongoni mwa matunda ya hofu. Lakini vile vile matunda mengine, hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inampa utulivu yule mwenye kuwa nayo katika ardhi. Yeye hataogopa jeshi, yeye hataogopa lolote katika ulimwengu, bali atamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye hataogopa kulaumiwa na mwenye kulaumu katika kutii yale mabaya, katika kuyafanya ya kumridhisha mwanadamu. Ikiwa yanamkasirisha Allah, yeye hatajali, yeye anamtazama Mola wake tu. Allah ataliridhia hili, ndipo atalitenda. Kinyume na hivyo, yeye anamtazama Allah peke yake. Kinyume na hivyo, atakuwa ni mtu ambaye ataogopa walimwengu na ataogopa lawama za wenye kulaumu, na Allah atamweka pembeni na atayafanya ambayo ima kaagizwa, ima nafsi yake imemwelekeza. Al-amalu wal-ikhlas. Pia miongoni mwa matunda ya hofu ya kumwogopa Allah ni amal, na si kufanya amali tu, bali ikhlasi ndani ya zile amali zetu, ukawa unafanya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akatolea katika suratul Dahr, Wakati anazungumza wale ambao wanatoa sadaka kuwalisha watu wanyonge, hawakutoa tu sadaka zile, hofu ndiyo iliyowatangulia kumwogopa Allah. Kwani wanasemaje? Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sadaqallahu alazim. Hakika tumetoa sadaka hizo, tumewalisha maskini na wafungwa na mafakiri na mayatima, si kwa sababu nyingine yoyote, bali tunaogopa, tunawalisha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, lakini vile vile tunaiogopa siku ya tabu na shida. Hofu ndio iliyowatangulia. Walipotoa sadaka zao ni kwa sababu waliogopa, wakaekeza kwa Mola wao. Watukufu wa Islamu, lakini si hayo tu, Allah akatwambia fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Katika nyumba wameamrishwa ya kwamba wazitukuze, lakini vile vile walitaje ndani yake jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamsabihi hao Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Akina nani? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un, ni watu hao ambao wao haziwashughulishi biashara zao wala mauzo yao. Wanapoishi hapa katika ulimwengu, biashara haziwatii tafrani wakamwacha Mola wao. An dhikrillahi, kuwa mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu, hapana. Wa iqami salati, wala hayakuwafanya biashara zao na mauzo yao hayakuwafanya kuweka mbali na swala. Wa itai zakat, hayakuweka mbali kutoa zaka. Kipi kilichowatangulia? Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaiogopa ile siku ambayo nyoyo zitageuka, nyoyo na macho zitageuka. Ni hofu. Hadha ma yakhafun, hichi ndicho ambacho wao wanakiogopa. Na kwa kuwa waliogopa, wakawa wao wanazitukuza nyumba za Allah, wanabaki misikitini, wanamsabihi Mola wao, wanamtaja Allah. Allah akawatambua kwamba hawa rijalu, hawa biashara haziwashughulishi, ulimwengu hauwashughulishi. Wakisikia wito wa Allah wanaotekeleza bila ya kujali nitakosa nini na nini, kwani anajua kwenda kuitekeleza ibada ya Allah, Allah ndo atamfungulia mengi kabisa. Kinyume na sisi tunavyoamini ya kwamba ikiwa tutafunga maduka yetu kwenda kwenye swala ya Ijumaa, ikiwa tutaacha kazi zetu kwenda kwenye swala ya Ijumaa na kwenda kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakosa wateja. Kumbe baraka zako unakuja kuzichukua humu, kumbe ufunguzi wa biashara yako unakuja kuchukua humu, kumbe mafanikio yako ya duniani unakuja kuyatengeneza hapa. Lakini yataka moyo wenye hofu kuamini hayo. Moyo ukikosa hofu utaamini. Ikiacha gari yake kupeleka abiria Chake Chake au sehemu nyingine atakosa. Moyo wenye hofu hauamini hivyo. Watukufu Islam, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hofu ya kumwogopa yeye, ili tuwe waja wenye kuridhiwa na yeye, wenye kuyafanya yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na kuyapenda. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.